Siri iliyoyatesa maisha ya Tina sehemu ya tatu. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Mtunzi anaitwa Amani Kigoe. Nambari zake ni 0766 416 862. Simulizi hii inapatikana katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Sehemu ya pili tuliisha pale ambapo ghafla Jacqueline pamoja na mama yake mke wa Mr. Chamba walitekwa mara tu baada ya kufika pale hotelini. Ni nani aliwateka? Mimi na wewe hatujui. Cha kufanya, karibu sana katika sehemu hii ya tatu. Michael mara baada ya kumaliza kuzungumza na polisi huku akiwa na binamu zao sambamba na Vicky pamoja na Tina, walianza kujiongea kwenda katika hoteli yao ili kwenda kuwawahi akina Jacqueline pamoja na mama yake mke wa Mr. Chamba. Wakiwa haraka haraka huku wakiwa wanapangua baadhi ya watu waliojazana kuangalia tukio lililokuwa limetokea. Michael alijikuta akiwa anafunga breki mbele ya gari la Jacqueline. "Hebu ngojeni kwanza," alizungumza vile huku akiwa anaanza kulisogelea taratibu, huku moyoni akiwa hataki kabisa kuamini kama Jacqueline aliposhuka na mama yake walikuwa wameacha milango wazi ya gari sambamba na funguo ndani ya gari. Kwani kuna kitu gani? Tina aliuliza vile huku akiwa anamsogelea Michael aliyekuwa anachungulia ndani ya gari huku akiwa ameushika mlango wa gari ile. Mama na Jacqueline wametekwa, Michael alizungumza vile huku akiwa anamgeukia Dickson aliyekuwa anamwangalia Michael bila kuamini kile ambacho alikuwa anazungumza. Una uhakika gani kama watakuwa wametekwa? Tina aliuliza vile huku akiwa amesimama nyuma ya Michael. Hebu mpigieni simu kwanza, Vicky alizungumza vile huku akiwa anamwangalia Michael. Haraka haraka Tina alitoa simu yake na kisha kuanza kubofya bofya nambari za Jacqueline kisha kaiweka simu sikioni. Wakiwa bado wanasikilizia simu ile, wakaanza kusikia simu ile inaita chini ya siti ya gari. Michael aliinama chini ya kiti na kuichukua simu ile ya Jacqueline na kuwageukia wenzake huku akiwa anawaangalia usoni. Haiwezekani mtu atoke ndani ya gari alafu simu yake aiache chini ya siti. Inaingiaje akilini? Michael alizungumza vile huku akiwa anawaangalia wenzake. Kuna kitu kinaendelea hapa kati, Lecho alizungumza vile huku akiwa anaelekea ndani ya hoteli na wenzake wakimfuata nyuma yake. Hivi mna uhakika kwamba aliyempiga risasi Chamba ni askari? Tina alizungumza vile huku akiwa anatembea pembeni ya Michael akielekea ndani ya hoteli. Sina uhakika na hilo, Michael alijibu vile huku akiwa anamwangalia Tina, lakini alikuwa anaendelea tu kwenda ndani. Mafichoni kuna mazungumzo yalikuwa yanaendelea. Mlichokifanya na familia yenu ndicho ambacho kinawataabisha leo hapa, Frank alizungumza vile huku akiwa amemfunga Jacqueline kamba kwa nyuma. Mshenzi mkubwa wewe. Nakwambia kwamba utajuta kwa hiki ambacho nakifanya, mbwa wewe. Jacqueline alizungumza vile huku akiwa anahangaika kwenye kiti, Frank akiwa anaendelea tu kumfunga kamba. Hivi kumbe wewe ni mshenzi kiasi hiki? Mke wa Mr. Chamba alimuuliza vile Frank huku akiwa anamwangalia usoni, lakini hakuna aliyekuwa anamjali. Umeona yale walioyafanya kwa Nixon haitoshi, sasa umeamua kuhamia kwetu, si ndio? Mke wa Mr. Chamba aliendelea kutokwa na maneno huku akiwa anahangaika tu kujinasua kwenye kiti ambacho alikuwa amefungiwa. Ninachohitaji mimi ni zile CD pamoja na ile mikataba ya kampuni zenu, ndipo niwaachie mkiwa hai. La sivyo nitakachowafanya dunia nzima itanikana mimi, yani mpaka shetani mwenyewe atanikana na kunipatia cheo chake. Frank alizungumza vile huku akiwa anamaliza kumfunga kamba Jacqueline na kwenda kusimama dirishani na kuanza kuchungulia nje. Ilikuwa inaonekana kwamba ni nyumba iliyokuwa katikati ya pori nene. Tena ilikuwa ni nyumba chakavu iliyokuwa inaonyesha dhahiri kwamba hakuna mtu aliyekuwa anaishi katika nyumba ile, licha ya kuonekana ilikuwa ni nyumba ya gharama kidogo. Nyumbani kwa Tina kuna mazungumzo yalikuwa yanaendelea. Kwa hiyo tunafanyaje sasa? Tina alimuuliza vile Michael huku akiwa anajitupia kwenye sofa na kisha akapokea glasi ya maji aliyokuwa anapewa na Paulina. Hata sijui aisee. Lakini ni nani ambaye atakuwa amefanya upuuzi? Michael alikuwa anajiuliza vile huku akiwa anamwangalia Tina aliyekuwa anakunywa maji. Baba, James alisikika akiwa anamuita Michael huku akiwa anamkimbilia baba yake na kumkumbatia. Oh, my boy. Michael alimpokea vile James huku akiwa anambusu shavuni. Uko sawa mwanangu? Ndio. Ile chokoleti yangu baba, James aliuliza vile huku akiwa ananyosha mikono mbele ya baba yake. Samahani sana mwanangu. Leo nimesahau sikununua.
Michael alizungumza vile huku akiwa anamshika mashavu mwanae na kuonyesha sura ya huzuni, lakini mara Tina alitoa chocolate kwenye mkoba wake. Leo mama amekumbuka kukuletea. Tina alizungumza vile huku akiwa anamnyoshia mkono mwanae kusudi aende akaichukua chocolate ile. James alitoka miguuni mwa baba yake na kumkimbilia mama yake, na kisha akaichukua chocolate ile na bila kuuliza akaanza kuifungua. Asante sana mama, James alishukuru vile kwa mama yake huku akiwa anaanza kula. Asante mwanangu kwa kushukuru. Tina alizungumza vile huku akiwa anamnyoshia ishara Michael ya kwenda chumbani wakazungumze. Wakiwa wananyanyuka pale sebuleni ili kusudi waende chumbani kule kuzungumza, ghafla akaingia Vicky huku akiwa na hema juu juu. Vipi mwenzetu? Tina aliuliza vile kwa mamake huku akiwa anamwangalia Vicky. Frank ndiye aliyewateka kina Jacqueline, alizungumza vile Vicky huku akiwa anasimama na kuangalia wenzake waliokuwa wanamshangaa bila kujua alichokuwa anazungumza kilikuwa ni kitu gani. Una uhakika na hicho ambacho naongea? Michael alimuuliza vile Vicky. Ya. Na anadai kwamba ili awaachie anahitaji CD pamoja na mikataba ya kampuni yetu. Vicky aliendelea kuzungumza vile huku akiwa anaonyesha meseji aliyokuwa ametumiwa na Frank. Shit. Michael alichoka mara baada ya kusoma ile meseji ambayo Frank alikuwa ameituma kwa Vicky. Tunafanyaje sasa? Tina aliuliza vile huku akiwa anamwangalia Vicky usoni. Tunahitaji kufanya makubaliano. Makubaliano na nani? Tina aliuliza vile huku akiwa anamtolea macho Vicky. Na Frank. Hatuna haja ya kukaa na kuzungumza naye zaidi ya kumfuata na kumkamata, maana tumeshachoshwa kabisa na habari zake kila siku. Tina alizungumza vile kwa sauti iliyojaa ghadhabu. Hey, naomba mnisikilize vizuri. Michael ilimbidi aingilie ule ubishi wa mtu na dada yake. Hatuwezi kupata mwafaka kwa kupandishana jazba kiasi hicho. Hebu kwanza kila mmoja relax, then tutajua ni kitu gani ambacho tunafanya. Michael alizungumza vile kwa akiwa anaenda chumbani kwake na kuacha mtu na dada yake wakitazamana tu kwa muda. Naomba usipanic Tina. Vicky alishusha sauti huku akiwa anamsogelea Tina na kisha kumkumbatia. Vicky, mimi simpendi kabisa huyo mtu, na ndio maana inatokea hivi. Tina alizungumza vile huku akiwa analia na kichwa kikiwa begani kwa Tina. Najua kwamba humpendi Frank Tina, lakini tutulize akili kwanza. Vicky alizungumza vile huku akiwa anamwachia na kuongoza kwenda chumbani, na Tina naye pia alikuwa anaelekea chumbani kwake wakimwacha Paulina akiwa anacheza na James tu pale sebuleni. Baada ya siku tatu, siku ya mazishi ya mwili wa Mr. Chamba ilifika na watu wengi sana walihudhuria, yani mpaka Mheshimiwa Rais pia alihudhuria, na hiyo ni kutokana na utajiri ambao Mr. Chamba alikuwa nao sambamba na ukaribu wao waliokuwa nao. Mwili ulizikwa ndio, lakini kwa muda wote ule Nixon alikuwa hayuko sawa kiakili, kwa sababu muda mwingi alikuwa akilia peke yake na kuonekana akiwa anajilaumu kila muda tu. Shida nini brother? Mbona kama hauko sawa sawa? Michael alimuuliza vile kaka yake Nixon kwa akiwa anampatia kitambaa apate kujipangusa machozi yake yaliyokuwa yakimiminika mashavuni kila muda. Hakuna kitu Michael. Nixon alijibu vile huku akiwa anapokea kile kitambaa na kuanza kujifuta machozi. Hakuna kitu? Michael aliuliza vile kwa mshangao huku akiwa anamwangalia kwa makini sana kaka yake. Unasema kwamba kuna kitu wakati muda wote kwenye msiba wa baba hauko sawa na unapenda kukaa peke yako huku ukiwa unalia. Kwa nini? Michael? Nixon alimuita vile ndugu yake kwa sauti ya upole huku akiwa anamwangalia usoni kwa jicho la huruma sana. Nixon alionekana kama ana kitu alikuwa anahitaji kumwambia mdogo wake Michael, na sasa alichokuwa anataka kumwambia ilikuwa ni kwamba yeye ndiye aliyekuwa amehusika na kifo cha baba yake mzazi. Lakini alipokuwa anataka kuzungumza, ghafla simu ya Michael ilianza kuita na namba iliyokuwa inaingia ilikuwa ni ngeni, haikuwa na jina. Yes, hello. Michael alizungumza vile na simu yake huku akiwa anamwangalia kaka yake ambaye alikuwa anaendelea tu kulia peke yake. Michael alitulia kama dakika 5 akiwa anaonekana kusikiliza kitu kwa umakini, na huku sura yake ilikuwa imebadilika ghafla na kuwa yenye jaziba pamoja na hasira. Naomba nisikilize kwa makini. Kama nikikuta dada yangu pamoja na mama yangu wamethurika hata kidogo, jua kwamba kichwa chako kitakuwa halali yangu. Kabla Michael hajaendelea kuzungumza, ghafla Nixon akaikamata simu ya Michael. Frank, nakupa onyo. Ndani ya masaa 12 mama yangu na dada yangu wawe wamesharudi nyumbani. La sivyo nitakachokufanya utakuja kukisahau katika maisha yako.
Na hata utakapotaka kufuta taswira yangu haitowezekana. Nixon alizungumza vile kwa sauti nzito yenye kukoroma akiwa anadhihirisha ya kwamba hasira zilikuwa zimempanda tayari kichwani. Nixon alipomaliza kuzungumza vile, alikata simu ile na kisha kumkabidhi mdogo wake Michael. Mbona umeikata tena simu? Michael alimuuliza vile kaka yake. Naomba nisikilize vizuri Michael. Usimpigie wala usipokee simu atakapokupigia yeye. Mwite Dickson tukafanye kazi. Nixon alizungumza vile kwa hasira huku akiwa anaingia ndani ya nyumba yao. Hazikupita hata nusu saa, Michael akiwa na kaka zake wawili, yani Nixon pamoja na Dickson, waliingia ndani ya gari iliyokuwa ikitumiwa na marehemu Mr. Chamba. Waliondoka bila hata kuaga na kuwafanya watu wote pale msibani wabaki wakiwa wanawashangaa, kwa sababu hawakuwa tena na mwenyeji pale nyumbani zaidi ya Lecho, Eliza pamoja na wazazi wao. Lakini wote waliobaki walikuwa ni wageni tu waliokuja kwa nia ya kuomboleza msiba, kwa sababu hata mke wa Mr. Chamba mwenyewe pia hakuwepo msibani, alikuwa ametekwa na Frank. Baada ya masaa mawili, gari ya marehemu Mr. Chamba ilipaki katika msitu mmoja mnene ulionekana umetulia na hakukuwa na dalili yoyote ya kuonyesha kama kuna watu walikuwa wanaishi pale. Baki kwenye gari, tusubiria mpaka tutakaporejea, Nixon alimsihi vile Michael huku akiwa na koki bunduki yake pamoja na binamu yake Dickson. Walipomaliza wakashuka ndani ya gari na kufunga milango na kisha wakaangalia na mtu na binamu yake. Michael ndani ya gari alitupia jicho kushoto na kukutana na kifaa maalum cha kutrack simu. Michael alinyosha mkono wake na kisha kukichukua kifaa kile. Alipoangalia vizuri aligundua kwamba kumbe Nixon alitrack ile namba aliyokuwa amempigia Michael ili kusudi wapate kujua walipo. Na hiyo ndio sababu ya Nixon kumwambia Michael asipokee simu wala asimpigie Frank, kwa maana alijua endapo angefanya vile basi yake na Frank wangejua kama wao walikuwa wanakuja, kwa sababu hata wao pia alijua kwamba wangekuwa wanatumia kifaa kama chao. Michael alikuwa anawaza tu vile mara baada ya kukiona kile kifaa. Zima simu yako na kisha rudisha ndani ya gari. Alikuwa si mwingine bali alikuwa ni Nixon akimwambia mdogo wake azime simu. Why? Michael alimuuliza vile kaka yake huku akiwa anamshangaa. Dickson akamshika begani Michael na kisha akamfanyia ishara ya kufuata kile ambacho alikuwa anaambiwa na wao. Na ndipo Michael alipozima simu yake na kisha kurudisha ndani ya gari. Michael aligundua kitu mara baada ya kuwaza kilichokuwa kimetokea masaa kadhaa yaliyopita kipindi walipokuwa wanataka kuja kule. Michael aliwaangalia kaka zake waliokuwa wakizidi kutokomea msituni. Yeye alikuwa anawaza tu atafanya kitu gani, maana walimwachia bastola ya kujilinda kama kutatokea na tatizo. Taratibu Nixon na Dickson walianza kuiona nyumba iliyokuwa katikati ya ule msitu, na tena ilikuwa inalindwa na walinzi waliokuwa na silaha mkononi. Hey, Nixon akamsemeza binamu yake Dickson huku akiwa anajibanza nyuma ya mti mkubwa. What? Inahitajika tuwe na kasi zaidi ya umeme. Nixon alizungumza vile kwa sauti ya chini huku akiwa anaishika vizuri silaha yake. Dickson hakuzungumza chochote ziada ya kumwonyesha ishara ya dole gumba kuashiria kwamba alikuwa ameelewa kile ambacho alikuwa amezungumza. Taratibu akaanza kuwanyatia baadhi ya walinzi waliokuwa wamesimama kiasara na kuwataitisha kwa kabali takatifu hadi walipoazimisha. Hebu cheki kulia kwako na mimi naenda kushoto. Dickson alizungumza vile huku akiwa anapiana migongo na kila mmoja akapita upande wake. Wakafanya kama vile walikuwa wanazunguka ile nyumba. Kabla hawajafika mbali wakasikia risasi zilikuwa zinawakosa kosa. Ndipo walipotoa bunduki zao na kuanza kujibu mashambulizi. Hakika wale ndugu wawili walikuwa vizuri sana katika matumizi ya bunduki. Ilikuwa ni kelele tu za risasi zilizozagaa kila kona ya ile nyumba, na huku walinzi wa ile nyumba walikuwa wanazidi kudondosha risasi kama mchanga. Michael kule alishtuka sana mara baada ya kusikia milio ile ya risasi. Ndipo alipochukua bastola yake na kisha kushuka ndani ya gari huku akiwa anajishauri aende au abaki kama alivyokuwa ameambiwa na kaka zake. Akajishauri kwa muda na kisha akaanza kuzipiga hatua kuelekea kule walipokuwa wamekwenda kaka zake, na huku bastola yake ikiwa mkononi na akiwa makini utadhani na yeye pia alikuwa na uzoefu na yale mambo. Huku kwake na Nixon walijikuta wakiwa wanazidiwa maarifa na kisha kukamatwa. Nimeipenda sana plani yenu ambayo mmeitumia, Frank alizungumza vile kwa akiwa anaongea akiwa amesimama mbele yake na Nixon aliyokuwa amekamatwa na walinzi wake. Michael taratibu alianza kuiona ile nyumba iliyokuwa iko katikati ya ule msitu. Bwana, sasa kama kumetulia sana. Ni kweli ndiko kuliko kwa kunatoka ile milio ya risasi. Michael alikuwa anajiuliza maswali kichwani huku akiwa anazidi kuisogelea tu ile nyumba. Aliangaza kushoto na kulia Na kisha akapiga hatua haraka haraka mpaka ukutani na kutulia huku akiwa anatunga sheria aelekee wapi. Alianza kupiga hatua kuelekea kwenye kona ya ukuta, na huku alikuwa anatambaa na ule ukuta kuelekea mbele, lakini alikuwa makini sana. Alipofika tu kwenye kona, ghafla alihisi kwamba kuna mtu alikuwa anakuja alipokuwa yeye. Ikambidi atulie na kisha kujiandaa, na kabla hajaanza kufanya kitu gani ndipo jamaa alipojitokeza huku akiwa amebeba bastola yake mkononi. Michael hakutaka kumpa nafasi yule jamaa. Haraka haraka akauwai kwenye ule mkono uliokuwa umeshika silaha na kuupiga teke kali mpaka silaha ikaenda hewani. Jamaa akiwa anaishangaa silaha yake hewani, akajikuta akiwa anapigwa ngumi nzito ya kwenye koo iliyomfanya azime pale pale, na huku akiwa anaanguka chini taratibu. Michael alidaka ile silaha ya yule bwana na kisha akaangaza kila kona. Hakuweza kuona mtu yoyote zaidi ya maiti za watu waliokuwa wamepigwa risasi na kaka zake. Michael aliishia kuguna tu huku akiwa anasogelea mlango wa kuingilia ndani. Ile anafika tu mlangoni uso kwa uso na jamaa mwingine aliyekuwa anataka kutoka nje kuja kumwangalia mwenzake aliyetoka nje. Lakini pale pale Michael alijiacha hewani na kurusha teke lililomrudi. Lakini pale pale Michael akajiacha hewani na kurusha teke lililomrudisha jamaa ndani. Tulia. Sitaki kelele. Michael alizungumza vile huku akiwa anamwahi yule jamaa na kumziba mdomo wake. Alipoona kama jamaa hamuelewi, ndipo alipompiga na kitako cha ile bastola kichwani na jamaa akakata moto pale pale. Michael alisimama taratibu na kuanza kusikia sauti za watu wakiwa wanazungumza ndani ya chumba kimoja. Michael alitega sikio kwa makini kusikiliza zaidi. Aligundua kwamba ilikuwa ni sauti ya Frank akiwa anabishana kitu na Nixon. Ndipo alipoanza kunyata taratibu kusogelea kwenye kile chumba kwa makini. Akiwa anakisogelea kile chumba, ghafla nyuma yake alisikia mtu akiwa anamnyatia, na yeye hakutaka kabisa kupoteza muda zaidi ya kumgeukia kwa kasi na kuburuzika chini kwa mtamatari uliomchota yule jamaa na kujikuta akiwa anapaa hewani. Na kabla hajafika chini, Michael alimtandika risasi kwa sababu aliona jamaa alikuwa anataka kutoa bastola yake ili kusudi amtandike yeye. Ile milio ya risasi iliwashtua sana kina Frank mle ndani, na kabla hata hawajajiandaa kutoka ndani ya kile chumba, Michael alikuwa ameshaingia na kuwatuliza watu wote waliokuwa mle ndani. Michael Chamba, Frank alimuita jina lake Michael huku akiwa anacheka. Nimesema kwamba shusha silaha yako chini. Michael alifoka vile mara baada ya kumwona Frank akiwa na kaidi amri ambayo alikuwa amempatia, na ambaye zaidi alikuwa anamsogelea alipokuwa amesimama yeye. Frank hakutaka kabisa kusikia kile ambacho alikuwa anaamrishwa, ndipo alipojikuta akiwa anatandikwa risasi moja ya mguu wa kulia na kumfanya aende chini huku akiwa analia kwa maumivu. Pale pale Nixon naye akampiga kiwiko jamaa aliyekuwa amemshikilia kwa nyuma na akajirusha mpaka mgongoni mwa Frank aliyekuwa amejishikilia tu akiwa anasikilizia maumivu ya risasi kwenye mguu wake. Nixon akiwa bado yuko mgongoni mwa Frank akajizungusha na kumtandika ngumi moja ya mbavuni na kisha akampora silaha yake na kisha kusimama mbele yake. Sasa leo ndo utajuta ni kwa nini ulifanya maamuzi ya kunifahamu mimi. Nixon mzee wa onyo alizungumza vile huku akiwa anakamata silaha. Haya, na nyishusheni silaha zenu chini. Michael aliwaamuru wale jamaa wengine waliokuwa wanamshuhudia bosi wao wakiwa wanadhibitiwa mbele yao. Hawakutaka kabisa kubisha, wakashusha silaha zao chini wakiwa wanakubali tu kushindwa. Dickson, wafungulia kina Jacqueline. Nixon alimwamrisha vile binamu yake huku akiwa anamnyanyua Frank kwa hasira. Nilikuonya kitu gani? Nixon alikuwa anamuuliza vile Frank huku akiwa anamtazama usoni kwa jicho baya kweli kweli. Una bahati sana masaa niliyokupatia hayajaisha, la sivyo ungejuta kuzaliwa mbwa wewe. Nixon alizungumza vile huku akiwa anamburuza Frank na kutoka naye nje. Dickson alipomaliza kuwafungulia wakina Jacqueline, ikambidi awakabidhi kwa Michael kusudi atoke naye nje. Tangulia nao nje na ukuta. Dickson alizungumza vile huku akiwa anasimama mbele ya wale jamaa waliosalia. Michael akamchukua mama yake sambamba na dada yake Jacqueline na kutoka nao nje. Alikuwa anamwacha kaka yake binamu akiwa anachomoa sigara yake na kuanza kuvuta huku akiwa anaangalia wale jamaa waliobaki kama wanne vile. Michael akiwa nyuma ya Nixon aliyekuwa amemshikilia Frank wakielekea kwenye gari. Mara wakasikia milio ya risasi ikirindima ndani, na tena zilikuwa zimefyatuliwa risasi nne na kuwafanya watu wasimame. Nixon alisimama na kuwageukia akina Michael aliyokuwa nyuma yake na kisha akawaambia, twendeni. Ile kauli ya Nixon ilimshangaza sana Michael kwa sababu kwa yeye alivyokuwa anamfahamu ingewabidi warudi wakamwangalia ndugu yao Dickson, lakini Nixon yeye akawaamuru tu waendelee na safari. Hatimaye wakalifikia gari lao na kisha kuanza kuingia ndani.
Kwa nini sasa? Michael alimuuliza vile kaka yake Nixon. Una wasiwasi na yeye? Nixon alimuuliza vile mdogo wake huku akiwa anamwangalia usoni wakiwa tayari wamekaa ndani ya gari. Usijali, yuko salama, Nixon alizungumza vile huku akiwa anawasha gari na kuanza kuondoka maeneo yale. Lakini cha ajabu walipoifikia njia kuu, ghafla wakamwona Dickson akiwa analifuata gari kwa nyuma. Nixon alifunga breki za gari. Dickson alifungua mlango wa nyuma na kuingia huku akiwa anamtazama Frank na kumpatia ishara Nixon ya kwamba wanaweza kuondoka. Nyumbani kwa Tina kuna mazungumzo yalikuwa yanaendelea. Unadhani wataweza kufanikiwa kweli? Tina alimuuliza vile Vicky huku akiwa amesimama mbele yake. Relax Tina, kila kitu kitakuwa sawa sawa, Vicky alimjibu vile Tina huku akiwa anamkumbatia. Hawakukaa muda mrefu, gari ya Michael iliingia ndani huku akiwa anaonekana mwenye haraka haraka kuingia ndani. Wamerudi, wamerudi. Tina alipofungua tu mlango alikutana na Michael na kisha akambusu kwa mabusu ya hatari. Mpenzi, uko salama? Tina alimuuliza vile Michael huku akiwa bado tu amemkumbatia. Ya, niko salama baby, Michael alijibu vile huku akiwa anambusu pia kipenzi chake Tina mdomoni. Michael alimwacha Tina na kwenda mpaka mbele ya Vicky na kisha kumkumbatia. Asante sana Vicky. Usijali, ni wajibu wangu Michael. Vicky alizungumza vile huku akiwa anampiga piga Michael mgongoni. Michael alikuwa anamshukuru sana Vicky kwa sababu yeye ndiye aliyekuwa amewapatia taarifa kwamba Frank ndio alikuwa amewateka. Kwa sababu Frank alikuwa anataka Vicky azibe zile CD na ule mkataba mpeleke bila wao kujua. Lakini Vicky akaamua kuambia ukweli akina Michael. Na ndipo alipocheza mchezo na akina Jacqueline ili waidivert namba ya Vicky kwenye namba ya Michael, ili kusudi Frank atakapompigia tu Vicky kutaka zile CD, basi yale mawasiliano pia yawafikie akina Michael. Nadhani sasa ukweli utajulikana na kazi itabaki kwako Tina, kama utamhukumu Nixon ama utafuta kesi. Michael alizungumza vile huku akiwa anamgeukia Tina. Kesi itabidi ifutwe tu, kwa sababu ukweli tumeshaona kwamba Nixon alikuwa anataka kukulinda wewe na sio kitu kingine. Na laiti asingefanya vile, basi sidhani kabisa kama Tina ungekuwa hai mpaka sasa hivi. Vicky naye aliamua kugongelea msumari wa moto. Sawa, nimewaelewa, Tina alijibu vile huku akiwa anawasogelea wenzake na kuwashika mikono kuashiria kwamba kila kitu kitakuwa sawa sawa. Sasa tuko pamoja na tutazidi kuwa pamoja daima, Tina alizungumza vile huku akiwa bado amewashikilia mikono na kuangalia usoni Michael pamoja na Vicky. Nyumbani kwa Mr. Chamba, Nixon akiwa anaoga bafuni huku bado mawazo ya kumtoa uhai baba yake akizidi kumtawala kichwani. Alianza kuona kitu kama moshi ama ukungu ukipita chini ya mlango wa bafuni na kuanza kutapakaa ndani. Nixon akajikuta akiwa anaanza kuguna huku akiwa anatafakari ule ukungu ulikuwa unatokea wapi. Taratibu alichukua taulo lake na kisha kujifunga kiunoni, lakini ili anamaliza kujifunga tu, ghafla akamwona Jackson yule ambaye alishawahi kuwa mpenzi wa Jacqueline. Umeogopa sana eh? Jackson akamuuliza vile Nixon huku akiwa anatabasamu. Nixon alikuwa anashangaa sana huku asiamini kabisa kama kweli alichokuwa anakiona, kwa sababu yule mtu alikuwa ameshamuua miaka mingi iliyopita. Sasa inakuwaje leo anarudi tena duniani? Nixon alianza kufikisha macho yake ili atazame vizuri, lakini wapi, hali ile ile kwani vile vile. Jackson aliendelea tu kuwepo pale mbele yake tena akiwa anazungukwa na ule moshi katika mwili wake. Hauoti Nixon, bali ni kweli kabisa niko mbele yako. Jackson alizungumza vile kwa sauti ya upole huku akiwa anaanza kumtandika makofi ajijue kwamba hayuko usingizini, na hata kama atakuwa usingizini basi apate kuamka. Nixon akaona kwamba hali ile sio ya kawaida, ikambidi aanze kutoka mle bafuni, lakini ili anafika tu chumbani uso kwa uso na Jackson tena, huku akiwa anacheka kwa sauti ya kutisha kweli kweli. Hauna ujanja tena Nixon, na nataka nikuue taratibu kwa mateso. Jackson alizungumza vile huku akiwa anamshika shavuni na kuanza kupatia taratibu, na kule ukungu pia ule kwa wanaanza kutoka kupitia chini ya mlango. Nixon alibaki akiwa ameshikwa na bubuazi huku akiwa kama mwenda wazimu. Alikuwa haamini kabisa kile ambacho kilikuwa kimemtokea. Nixon, tayari umeshamaliza? Mke wa Mr. Chamba alimuuliza vile mwanaye huku akiwa anafungua chumba chake. Nixon yeye alikuwa anapiga tu kelele za kuomba msaada. Amerudi tena. Amerudi. Amerudi jamani.
Naombeni mzuie. Nixon alikuwa anapiga tu kelele huku akiwa anataka kumpiga kikumbo mama yake, lakini kwa bahati nzuri akamwahi kumshika na kisha kumtuliza. Nixon, baba, hebu tulia mwanangu. Mbona hakuna mtu yoyote hapa? Hebu tulia mwanangu. Mke wa Mr. Chamba alimtuliza vile mwanaye huku akiwa anakaa naye kitandani. Ni nani huyo ambaye amerudi tena mwanangu? Mke wa Mr. Chamba akamuuliza mwanaye huku akiwa anamtuliza taratibu, lakini Nixon hakuwa anamuelewa kabisa mama yake. Akajikuta akiwa anamshangaa tu usoni kama vile ndio mara yake ya kwanza kabisa kumuona. Mara Jacqueline naye akaingia ndani huku akiwa na hema juu juu. Kuna kitu gani tena ambacho kinaendelea jamani? Mbona kelele? Jacqueline aliuliza vile huku akiwa anachungulia mlangoni pale chumbani kwa kaka yake. Hata mimi sielewi. Ni kama unavyoniona alivyo sasa hivi hapa. Mke wa Mr. Chamba alizungumza vile huku akiwa anamwangalia Nixon kwa jicho la huzuni kweli kweli. Nixon my brother. Jacqueline alikuwa anamuita vile kaka yake huku akiwa anaenda kukaa pembeni yake na kumweka katikati yao. Nixon akaisha tu kumgeukia Jacqueline, akaifungua mikono yake kuashiria kwamba alikuwa anamuomba msamaha. Naomba unisamehe sana Jacqueline. Nixon alizungumza vile huku akiwa analia na kumkumbatia mdogo wake Jacqueline. Jacqueline akamwangalia mama yake na kumwonyesha ishara kwamba hajui chochote kilichokuwa kinaendelea. Na hata mke wa Mr. Chamba pia na yeye akajikuta akiwa ananyanyua mabega yake kuashiria kwamba naye pia hajui ambacho kilikuwa kinaendelea. Gari ya Michael ilipaki nje ya nyumba yao huku akiwa anafuata nyuma na Tina sambamba na mtoto wao James. Kuna tatizo gani? Michael aliuliza vile mara tu baada ya kuingia ndani ya nyumba yao na kuwakuta wakiwa wamempoza Nixon kwenye sofa pale sebuleni. Alikuwa anaendelea tu kulalamika kwamba alikuwa amerudi tena. Ni nani aliyerudi tena? Michael aliwauliza vile kina Jacqueline na mama yake huku akiwa haelewi kabisa kilichokuwa kinaendelea pale ndani. Yaani hata sisi hatujui kwa kweli. Maana tuliona ghafla tu anaanza kupiga kelele kwamba amerudi tena. Mke wa Mr. Chamba alizungumza vile huku akiwa amemshika Nixon mikono. Hebu mnyanyueni kwanza tumpeleke hospitali. Inawezekana pengine ikawa ni malaria imempanda kichwani. Michael alitoa wazo hilo huku akiwa anasaidiana na Tina sambamba na Jacqueline kumnyanyua Nixon. Na mara baada ya lisali 1.5 kupita, walikuwa tayari wameshakwisha fika hospitali na Nixon akatulizwa na dawa ya usingizi huku akiwa ametundikwa drip la maji. Inaelekea kwamba alikuwa anaumwa muda mrefu sana mpaka sasa imeamua kumshambulia ubongo. Daktari mwenzake na Michael alizungumza vile huku akiwa anatoka kwenye chumba ambacho alikuwa amelazwa Nixon. Nilitaka kuogopa sana ise, maana sio kwa hali ile. Michael alizungumza vile huku akiwa anajishika kichwani kuashiria kwamba alikuwa amekwisha changanyikiwa. Vipi daktari anasemaje? Tina aliuliza vile huku akiwa anasimama pembeni ya Michael. Anasema kwamba na malaria imempanda kichwani. Kumbe ndivyo inavyokuwaga eh. Da. Yana maana amekuwa kama mwenda wazimu masikini. Tina alizungumza vile huku akiwa anamwangalia Michael ambaye yeye bado kuna kitu kama alikuwa anakitafakari kichwani. Kuna kitu hakiko sawa? Tina kamuuliza vile Michael. No. Kila kitu kiko sawa sawa tu. Michael alizungumza vile huku akiwa anarudi wodini na kumwacha Tina akiwa katika mshangao mkubwa sana. Usiku wa siku ile Nixon akajikuta akiwa amechukuliwa na kupelekwa katikati ya msitu ambako ndiko alikokuwa amemuulia kijana Jackson, na ulikuwa ni tofauti kabisa kwa siku ile, kwa sababu ulizidi kuwa mkimya na wenye miti iliyosongamana kila kona. Nixon akajikuta akiwa anajishangaa na kuanza kujikagua kama alikuwa anaota, lakini kila alivyokuwa anajaribu kujishika alikuwa anajikuta kwamba yuko timamu kabisa. Ghafla akaanza kuona ule ukungu aliokuwa anauona kipindi kile akiwa anaoga bafuni kwake, na wakati anaendelea kushangaa, mara ghafla Jackson akatokea katikati ya ule ukungu na kuanza kumsemesha Nixon. Unaukumbuka huu msitu? Jackson alizungumza vile huku akiwa anamwangalia Nixon kwa sura yenye tabasamu. Nixon hakujibu chochote. Alibaki akiwa anamshangaa tu Jackson na kushangaa ule msitu kwa jinsi ulivyokuwa unatisha, na ukizingatia kwamba muda ule ulikuwa ni usiku sana. Ni miaka mingi sana imeshapita sasa, lakini nimeamua nikulete tena ili upate kukumbuka kile ambacho ulishawahi kukifanya. Jackson alizungumza vile huku akiwa ananyanyua mkono wake uliosindikizwa na ukungu kwenda hewani, na kisha miili ya watu wote ambao Nixon alishawahi kuwaua Ilianza kumtokea katika ule msitu na kuanza kumzunguka Nixon kila upande. Nixon akajikuta akiwa anahangaika huko na kule, huku sura ya kila mmoja ikiwa inamjia usoni mwake, na huku ilikuwa inacheka na kisha kumpita na kwenda kusimama nyuma yake. Zilipita sura za watu wengi sana na baadaye kujikuta mbele yake imebaki miili miwili tu ambayo ilikuwa imeinamisha vichwa vyao chini. Walikuwa wamevaa sanda nyeupe zilizokuwa zimefunika mpaka kwenye vichwa vyao. Nixon licha kwamba alikuwa na uoga sana katika moyo wake, lakini akajikuta akiwa anapandwa na ujasiri na kuisogelea ile miili. Lakini kabla hata hajaifikia mwili wa kwanza ukajifunua na kwa mwingine alikuwa ni Mr. Komba. Nixon aliogopa sana, lakini Mr. Komba alicheka kwa sauti na kumpita kwa kasi na kujikuta akiwa anausogelea mwili mmoja uliokuwa umebakia. Taratibu Nixon akausogelea na kuunyanyua mkono wake wa kushoto na kuufunua. Alishangaa sana mara baada ya kukutana na sura ya marehemu baba yake Mr. Chamba. Alikuwa amekunja sura kwa chuki na hasira kweli kweli. Kwa nini uliamua kufanya vile we mshenzi? Baba yake alimuuliza vile kwa sauti ya kutisha na ya ukali akiwa amemkunjia sura. Nixon hakuwa na jibu zaidi ya kuanza kurudi nyuma taratibu mara baada ya kuona baba yake akitoa bastora na kuanza kumpiga. Lakini akajikuta kuna mtu nyuma yake akiwa anamzuia. Nixon alipogeuka nyuma yake, alishangaa sana kumwona Jackson akiwa amemzuia huku akiwa amemshika mgongo. Na hupaswi kukimbia kwa sababu wao pia wanahitaji roho yako. Jackson alizungumza vile huku safari yake wakachukia kupita maelezo. Tunaitaka roho yako Nixon. Jackson alipiga kelele huku akiwa ananyanyua mkono wake wa kushoto aliokuwa ameshika kisu kikali cha kichawi ili amchome nacho kifuani. Nixon alikurupuka usingizini alipokuwa anaota na kupiga kelele kama mwenda wazimu. Wamerudi. Wamerudi jamani. Wamenijia tena. Oh, Nixon alikuwa anazungumza vile kwa maki huku akiwa anataka kunyanyuka pale kitandani hospitali alipokuwa amelazwa. Tulia Nixon. Na kuna yote anayekuja. Niko hapa mimi mama yako. Mama yake alizungumza vile huku akiwa amemshika tu mwanae mkono. Mara madaktari na manesi wakaingia kuja kumsaidia kumshika na kumchoma tena sindano za usingizi na kisha katulia. Mama, inahitajika apate matibabu ya kina, maana hali kwa mgonjwa sio ya kawaida kabisa. Daktari alimwambia vile mke wa Mr. Chamba huku akiwa amesimama tu mbele yake. Yaani hata siamini kama mambo yanabadilika haraka haraka kiasi hiki. Mke wa Mr. Chamba alibaki akiwa anasikitika tu mwenyewe huku akiwa anakaa kwenye kiti. Siku iliyofuata kuna mazungumzo yalikuwa yanaendelea. Kwa uchunguzi uliofanyika imegundulika kwamba aliyempiga risasi Mr. Chamba ni mtoto wake mwenyewe. Inspekta wa polisi alikuwa anazungumza vile na askari mwenzake huku akiwa analisogelea gari lake. Kwa tunafanyaje sasa hapo? Askari mwenzake alimuuliza vile inspekta. Nasikia amelazwa hospitali, anaumwa. Sasa sisi inatubidi tukamwangalia huko huko hospitali ili tupate kumhoji na ikiwezekana tumchukue kwa uchunguzi zaidi. Mara tu baada ya masaa mawili kupita, gari ya inspekta wa polisi ilipaki mbele ya hospitali aliyokuwa amelazwa Nixon. Akashuka huku akiwa anaangaza kila kona katika ile hospitali. Walipiga hatua mpaka mapokezi na kuulizia alipokuwa amelazwa Nixon, na baada ya kuelekezwa walianza kujongea kuelekea sehemu maalum. Lakini kabla hawajafika wakawakuta ndugu wa Nixon nje ya chumba alichokuwa amelazwa Nixon wakiwa kama wamekumbwa na taharuki ya sintofahamu. Hapa nisubiri hapa nakuja. Inspekta akamwamuru vile askari mwenzake huku yeye akiwa anapiga hatua za haraka haraka mpaka walipokuwa wamesimama kina Michael. Habari za asubuhi. Nzuri tu inspekta. Michael aliitikia vile huku akiwa anapeana mikono na yule inspekta, na ilikuwa ni rahisi sana kumfahamu kwa sababu alishawahi kukwaruzana kipindi kile alipokuwa ametekwa Tina. Inspekta akamwomba Michael azungumze kidogo pembeni, lakini wakati Michael akiwa anatoka na yule inspekta, Tina aliona na ilianza kumpatia mashaka kidogo, kwa sababu yeye alikuwa anajua kwamba inawezekana labda pengine Michael alikuwa anataka kukamatwa na polisi. Ni kitu gani kinaendelea? Tina aliuliza vile huku akiwa anamshikilia mkono Michael. No, hapana. Usijali. Ni kawaida, tunataka kuzungumza na inspekta, mazungumzo ya kawaida tu. Michael alizungumza vile huku akiwa anampiga Tina busu la shavuni na kumtuliza. Kuna habari gani? Michael alimuuliza vile inspekta huku akiwa anasimama mbele yake na mikono alikuwa ameifunga kifuani kuashiria kwamba alikuwa anamsikiliza kwa makini.
Kuna habari mbaya kidogo kuhusiana na kaka yako. Inspekta alizungumza vile huku akiwa anavua miwani yake na kuipachika kwenye mfuko wa shati lake. Na habari mbaya? Ni kitu gani tena kimetokea? Michael aliuliza vile kwa mshangao sana. Nixon ndio anayetuhumiwa na kifo cha baba yenu. Inawezekanaje, Inspector? Michael aliuliza vile huku akiwa anaonyesha uso wa kupigwa na butwa. Ameonekana kwenye kamera za CCTV zilizopo kwenye hoteli yenu wenyewe. Na kama haitoshi, hata kamera za nje ya ile hoteli pia aliyopigwa risasi baba yenu zilimnasa Nixon akiwa anatoka juu ya ghorofa alipokuwa amefanya tukio. Inspector alikuwa anampatia Michael habari zile kamili. No. Hapana. Mimi sitaki kabisa kuamini. Michael alizungumza vile huku akiwa anajishika kichwani na kukaa kwenye benchi la wagonjwa pale hospitali. Kwani Nixon mwenyewe anaendeleaje? Inspector akauliza vile, lakini Michael hakujibu swali hilo. Lakini cha zaidi alibaki na kisha kumwangalia tu akijawa na machozi machoni. Na ni kitu gani ambacho kinaendelea? Mbona ndugu wengi mmekusanyika hapa? Inspekta alizungumza vile huku akiwa anageuza shingo yake kuwatazama akina mke wa Mr. Chamba walivyokuwa wanaendelea kujadiliana nje ya chumba alichokuwa amelazwa Nixon. Moja kwa moja picha ile ikaanza kumpa mashaka sana inspekta, na akajikuta akiwa anawaza kwamba au mtuhumiwa alikuwa amefariki. Na tena ukichanganya na ile hali ambayo Mike alikuwa nayo mara baada ya kuulizwa Nixon alikuwa anaendeleaje, basi ndio ikamfanya inspekta azidi kuamini kile ambacho alikuwa anakiwaza kichwani mwake. Kuna kitu gani kimetokea? Inspekta aliamua kumuuliza tena Michael mara baada ya kupingana kwa muda na mawazo yake. Nixon amechanganyikiwa, na tunapozungumzia sasa hivi ameshatoroka wodini na hatujui kabisa ameelekea wapi. Michael alijibu vile huku akiwa amejinamia tu pale chini ambapo alikuwa amekaa. What? Kwa mshangao mkubwa inspekta aliuliza vile huku akiwa anaachana na Michael na kuelekea walipokuwa akina mke wa Mr. Chamba ili apate kujihakikisha kwa macho yake kile ambacho alikuwa ameambiwa. Na ni kweli alipoingia wadini hakuweza kabisa kumuona Nixon, na alipowauliza baadhi ya wauguzi na madaktari majibu yalikuwa ni yale yale ambayo alikuwa amepewa na Michael. Tuondoke. Inspekta alirudi mpaka alipokuwa amemwacha mwenzake na kisha kumtaka waondoke. Mafichoni kuna mazungumzo yalikuwa yanaendelea. We mshenzi, wewe ndio ukafanya huo uchafu. Dickson alionekana akiwa anazungumza huku akiwa anamtwanga ngumi ya uso Frank aliyeenda mpaka chini sambamba na kiti chake alichokuwa amefungiwa na kamba. Kwa nini ulipeleka CD za CCTV kamera polisi? Dickson akamuuliza vile Frank aliyokuwa amechakaa damu usoni kwa kipigo kikali ambacho alikuwa amekipata kutoka kwa Dickson. Na kumbe bwana Frank yeye kama kawaida yake aliweza kumuona Nixon siku ile ya tukio la kupigwa risasi Mr. Chamba, na alimfuatilia kila hatua. Na mbaya zaidi, kuna baadhi ya picha alizipiga kwa simu yake mwenyewe na kisha akaziwasilisha polisi kama ushahidi wa kumtia hatiani Nixon kwa mara nyingine tena, na wakati bado kesi yake ya kwanza ilikuwa inasikilizwa. Cha kufanya sasa hivi haona, kwa sababu hata ukisema kwamba uniue bado hautamuokoa ndugu yako, kwa sababu tayari ushahidi nimeshaupeleka polisi. Frank alizungumza vile kwa dharau sana, licha kwamba alikuwa amechaka kwa kipigo kizito kutoka kwa Dickson. Sasa ngoja nikuonyeshe kwamba na mimi sijali kabisa juu ya uhai wako. Dickson alizungumza vile huku akiwa anachomoa silaha yake na kuikoki tayari kabisa kwa kuutoa uhai wa Frank. Taratibu Dickson alisogeza ile bastola kichwani mwa Frank na kisha akawa tayari anataka kufyatua risasi, lakini ghafla akasikia sauti za magari zikipaki nje ya godown lile ambalo alikuwemo. Dickson aliacha kufanya kile ambacho alikuwa anataka kufanya na kisha akaanza kusogea karibu na mlango ili apate kujua ni akina nani waliokuja kumvamia. Alipoangalia kwa makini, aligundua kwamba walikuwa ni askari wakiongozwa na yule inspekta aliyekuwa ametoka kule hospitali alikotoroka Nixon. Shit! Dickson akajisemea vile tu huku akiwa anaangalia risasi ambazo zilikuwa zimebaki. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu ya 4. Mimi naitwa Felix Mwenda.